Mazungumzo mengi sana mzee wangu hapa amemaliza kila kitu. Ameelezea historia yangu, ameelezea jinsi anavyonifahamu maisha yangu. Mimi kikubwa sana ambacho nachoweza kuzungumza ni kumtakia yeye asante sana kwa kufika huku, kuja kufungua ofisi nyingine tena. Mwaka jana tulifungua ofisi ya kwanza, mwaka huu tumefungua ofisi ya pili. Kwa hiyo namshukuru sana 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 sana. Amekuwa akijitoa kwangu kwa vitu vingi sana. Yaani kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo cha kusema kikubwa kabisa ni asante sana kwake. Pia nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kufika. Asanteni sana.
Ujugu, wewe umefahamika sana kupitia mabanda ya TV.
Naam.
Ukisikia Ujugu Arena lazima kila mtu anakumbuka.
Naam.
Lakini sasa hivi umekuja kuwekeza kwenye biashara hii ya saluni.
Ndio.
Tutarajie kule upande wa mpira uendelee kuwekeza nako pia, ama umesahau kule kulikokutoa?
Upande wa mpira sasa hivi ashafika matatu.
Okay.
Kwa hiyo nikaona sasa ngoja nihame, hao wateja wanakuja kuangalia mpira tu wananyoa wapi? Nikaamua niwafungulie na sehemu za kunyoa sasa.
Okay. Kwa hiyo kuna banda la mpira ambalo lipo hapa.
Kuna banda la mpira liko mbele huku na kuna mabanda ya mpira liko Buza na lingine mbele huku, yako matatu.
Okay. Unajifunza kitu gani kutoka kwa diwani wa kata Kariakoo Haji Sunday Manara? Kwa maana amezungumza ni mtu wako wa karibu kwa miaka mingi, nenda rudi, mko pamoja. Hata ukiangalia DP WhatsApp yako uko wewe na yeye. Kipi ambacho unajifunza kutoka kwake mbali na kwamba sasa hivi ndo amekuwa kiongozi?
Yaani mimi maisha yangu ni kama huwa anayaandika yeye. Tulianza mapema sana, anaandika kwa penseli, sasa hivi anaandika kwa makapeni. Yaani kwa makapeni wino mkubwa kabisa unasomeka. Kwa hiyo mimi najifunza vitu vingi sana kupitia yeye. So unaona anavyowekeza hivi Pugu? Ndo diwani ajaye Ujugu.
Kwamba Ujugu ndo diwani ajaye?
Ndo diwani ajaye.
Nitakuacha kwa na hapa na diwani wangu. Hapa ukagombee kwenu Buza. Hapa siwezi kuruhusu. Hapa diwani wa hapa akija atakuja. Anaitwa Mang'ati.
Frank Mang'ati.
Frank. Mpaka Akistaafu.
Namsubiria staff.
Ni rafiki yangu.
Kama unavyosubiria Ilala.
Ni rafiki yangu. Rafiki yangu. Kwa hiyo atakuja hapa, atakuja kutembelea hapa. Ameenda kula bata kidogo Cape Town. Kwa hiyo akirudi hapa atakuja na mwenyekiti.
Naam.
Basi toa neno kwa niaba ya mheshimiwa diwani wa hapa.
Mimi nawashukuru kwanza kipekee kwa niaba ya Mheshimiwa diwani wa kata ya Pugu Frank Joseph Mang'ati. Tunamshukuru sana Bwana Ujugu kuja kuwekeza kwenye kata yetu ya Pugu, lakini sisi tukuthibitishie, ingawa leo Mheshimiwa diwani hayupo, yuko nje kikazi kwa ajili ya serikali, na leo tunaye diwani wa Kariakoo Mheshimiwa Sunday Manara amekuja kuzindua hii saluni yetu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa wenye viti kata hii ya Pugu, nikuthibitishie ndio itakuwa saluni yetu ya kukuunga mkono na asa kuleta sapoti mara kwa mara viongozi wenzetu ili mradi biashara iendelee. Kwa maana maendeleo umeyaleta kata ya Pugu, kwa sisi hatutakuwa nyuma kukuunga mkono wewe. Sababu hivi vitu sio kata zote wanaweza kufanikiwa kupata vitu kama hivi. Kwa hiyo kata ambaye itakayebarikiwa kupata mwekezaji mzuri wa jambo zuri, maana yake sisi viongozi wa serikali ya mtaa hatuna njia nyingine zaidi ya kumpa sapoti. Tutakuwa ni watu wa mwisho sana kama endapo tukiwa hatukupi sapoti. Kwa Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Haji Sunday Manara, mimi nikuthibitishie kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani wa kata ya Pugu Frank Mang'ati, huyu yuko nyumbani na amefika mikono salama.
Kumbe huyu ndio mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa.
Kata ya Pugu.
Yaani kila mtaa hapa kuna mitaa mitano nimeambiwa.
Naam.
Yeye ndio mwenyekiti wao.
Naam.
Kwa hiyo ni mtu sahihi.
Naam.
Asante jamani.
Asante sana.
Nawashukuru sana.